Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo katika Umoja wa Mataifa hii leo, hatua zisipochukuliwa ukame unaweza kuleta zahma kubwa Somalia, umeonya Umoja wa Mataifa. Licha ya amani kusuasua Gao Mali, wananchi warejea nyumbani katika ujenzi mpya wa maisha yao. Na mashinani tunabisha hodi kwa mlinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka UNPOL. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika sehemu mbalimbali duniani. Mimi ni Flora Nducha na leo ni Mei 2 mwaka 2019. Basi tuanze uchambuzi wa kina wa taarifa zetu. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa hali ngumu itokanayo na ukame nchini Somalia inaweza kusababisha janga kubwa la kibinadamu iwapo hatua hazitochukuliwa. Tupate maelezo zaidi na Grace Kaneiya.
Kaimu naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, George Conway, ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea jimbo la Kusini Magharibi na kujionea hali halisi ya kibinadamu wanayokabiliana nayo wananchi wakiwemo wakimbizi wa ndani. Ziara yake ya siku moja akiambatana na maafisa kutoka Norway ilimpeleka kambi ya wakimbizi wa ndani ya Holwagad huko Baidoa, ambako pamoja na kutembelea mradi wa shule, kushuhudia harakati za shirika la kiraia kwenye eneo hilo za kuelimisha watoto ambao wamekimbia makwao kutokana na ukame, walikutana pia na wananchi waliokimbia makwao kutokana na ukame, na miongoni mwao ni Nurta Abdi Osman ambaye amesema.
Majarto wal taageere wal enanisi majarto haan goolka hadira dhike iyaalka walbarashadeena noo taageeri, wal kale oo taageereen noo siimile hadira dhike iyaalka walbarashadeena noo taageeri, wal kale oo taageereen noo siimile qaamkun eeda dadkeen baahanyiin dhibaataysanyiin.
Tangu nifike hapa shida zetu zimeongezeka. Kuna uhaba mkubwa wa maji. Hakukuwepo na elimu kwa watoto wetu, lakini sasa angalau kuna shule ya msingi Hauladag inawafundisha watoto. Mahitaji ya wakimbizi wa ndani hapa kambini ni mengi.
May fadaan hay'ad samafalka dowladda Koonfur Galbeed qaamkun wal ninga qowto fadaan hoob Ilaahay insha Allah Ilaahay wal ninga wada kore.
Tunahitaji msaada kutoka jamii ya kimataifa na serikali ya jimbo la Kusini Magharibi.
Kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya kibinadamu OCHA, hali ya ukame mwaka 2018-19 na mvua zisizo za kutosha imeongeza idadi ya watu wasio na uhakika wa chakula nchini Somalia, ambapo kaimu naibu mwakilishi Conway amesema
A major challenge right now is the underfunding of the 2019 Humanitarian Response Plan, currently in May only funded to 19% for the year, which is very worrying with the current extent of the humanitarian crisis that's evolving as we see it now.
Changamoto kubwa sasa ni kwamba ombi la usaidizi kwa mwaka wa 2019 limechangiwa kwa asilimia 19 tu hadi sasa, na hii inatia wasiwasi kwa kuzingatia janga la kibinadamu linalonyemelea.
tayari Norway inasaidia miradi mjini Baidoa na inapanga kuongeza usaidizi wake wa kibinadamu jimboni Kusini Magharibi kwa ushirikiano na Umoja wa Mataifa. Mwaka jana ukame ulisababisha watu milioni 6.2 nchini Somalia kuhitaji msaada wa dharura wa chakula, maji na malazi, hali ambayo ilisababisha Umoja wa Mataifa uzindue ombi la dola bilioni 1.6 kusaidia kushughulikia tatizo hilo.
Sasa tumulike wahamiaji. Wahamiaji 8 kutoka nchini Ethiopia wameripotiwa kufariki dunia nchini Yemen ambako walikuwa wanashikiliwa mahabusu kwenye vituo maalum, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM. Patrick Newman anatupasha zaidi.
IOM imesema imetiwa hofu na taarifa za vifo vya wahamiaji hao rumande, hasa kutokana na magonjwa yanayoweza kuzuilika, lakini pia kwa kupigwa risasi, mateso na hali mbaya kwenye vituo wanavyoshikiliwa. Vifo vya wahamiaji hao wanane vimeelezwa ni kutokana na magonjwa ya kuhara walioyapata kwenye kambi ya kijeshi ya Lahj inayoshikilia wahamiaji 1400, wengi wakiwa ni kutoka Ethiopia. Hali yao ilikuwa mbaya sana na walifariki dunia jana baada ya kufikishwa kwenye hospitali ya Kaldum kwenye jimbo la Lahj. Hivi sasa IOM inafuatilia kwa karibu hali ya wahamiaji 500 kutoka pembe ya Afrika wanaoshikiliwa kwenye vituo vitatu, ikiwemo katika viwanja viwili vya michezo, kambi ya kijeshi katika jimbo la Aden na Lahj na Abyan. Uongozi katika kambi hizi umearifu kubaini visa 200 vya kuhara na shirika la IOM limeanzisha kituo maalum cha matibabu ya kuhara kwenye hospitali ya Kaldum ambayo kwa sasa inahaha kutibu wagonjwa 53 wenye ugonjwa wa kuhara, wakiwemo wanane walio katika hali mbaya.
Punde tutabisha hodi mashinani nchini Mali kwake Luteni Melanie Njomaji, polisi wa Umoja wa Mataifa. Usiondoke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda Wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Na ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani, na pia televisheni wa shirika, na kusi utembelee wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali. Tunasonga mbele na mimi ni Flora Nducha. Nchini Mali, licha ya ukosefu wa amani ya kudumu kwenye mji wa kaskazini wa Gao, baadhi ya wananchi wameanza kurejea nyumbani ili kusaidia ujenzi mpya wa taifa lao. John Kibego anatupasha zaidi.
Tupo katika hospitali ya rufaa iliyopo mjini Gao, kaskazini mwa Mali, ambapo anaonekana Jamila Amadu, muuguzi huyu akipima kiwango cha shinikizo la damu cha mmoja wa wakazi wa eneo hili. Jamila ni mmoja wa waliorejea Gao baada ya kukimbia eneo hili mwaka 2012 wakati vikundi vya wapiganaji wenye msimamo mikali vilipotoa mji huu.
Il y a toutes sortes de cas. Il y a le palu, diarrhée, fièvre, typhoïde, ulcère gastrique, les hypertendus.
Sasa amerejea, anatumia stadi zake za uguzi kuleta matumaini na furaha kwa walio na magonjwa. Kituo hiki kinatoa huduma za wajawazito kujifungua, watoto wachanga, watoto na pia kuna kitengo cha kupiga picha za x-ray.
Il y a toutes sortes de cas. Il y a le palu, diarrhée, fièvre,
Tunahudumia wagonjwa. Watu wanafika hapa na aina mbalimbali za matatizo kama vile kuhara, homa ya matumbo na shinikizo la damu.
ulcère gastrique, les hypertendus.
Tunahudumia zaidi watoto kuliko watu wazima na hili ni jambo muhimu.
C'est très important.
Jamila anasema tangu utotoni ndoto yake ilikuwa kuvaa koti jeupe na kuwa muuguzi, lakini kitendo cha Gao kutwaliwa na vikundi vyenye msimamo mikali mwaka 2012 kilipeperusha ndoto yake, kwani vifaa vya hospitalini viliporwa.
C'était pillé en avril. Tout était saccagé, complètement saccagé.
Vitu viliporwa mwezi Aprili 2012.
Il n'y avait rien, ni porte, ni fenêtre ici.
Kila kitu. Hatukuwa na milango, madirisha, hakuna kitu. Lakini hata sasa haiko kamilifu. Lakini ukilinganisha na mwaka 2012 na 2013, sasa ni bora.
Ça fait triste, ça fait mal aussi d'avoir ton lieu de travail saccagé.
Maboresho haya ni kazi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wabia wake ambao ni mashirika ya kiraia na wadau. Mkataba wa amani na maridhiano nchini Mali wa mwaka 2015 bado unakosa uungwaji mkono na utekelezaji wake unasuasua.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tuelekee mashinani na tunakwenda nchini Mali. Tunakutana na Luteni Melanie Njomaji kutoka Chad ambaye anahudumu kwenye kikosi cha polisi wa Umoja wa Mataifa UNPOL nchini Mali.
Une fois, j'étais en patrouille.
Siku moja nilikuwa doria, nilimwona mwanamke mmoja alikuwa amechoka. Mwanamke huyo alikuwa mjamzito na alikuwa anatafuta kituo cha afya. Kwa kuwa mimi ni mwanamke, ni jukumu langu kusaidia kina mama. Kwa hiyo siku hiyo nilimsaidia, nilimchukua kwenye gari langu na kumwendesha hadi kituo cha afya. Alilazwa hapo na baadaye alinipigia simu na kuniambia kuwa amejifungua salama. Kwa hiyo mimi ninaona kuwa nilichokuja kufanya Mali kwa jamii ni jambo jema. Na ninawaambia kuwa washirikiane na jeshi la Mali. Iwapo mtaona watu wabaya na watu wabaya mwakatae, na mkiwakataa na jeshi la Mali likifanya kazi yake, kidogo kidogo amani itarejea Mali.
Petit à petit, petit à petit, la paix peut revenir.
Shukrani sana Melanie Njomaji kwa maoni hayo. Basi nami sina budi kuhitimisha habari za UN Alhamisi ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani, lakini pia kupitia televisheni wa shirika sehemu mbalimbali, na kusii tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali, utajifunza Kiswahili, lakini pia utaweza kusikiliza makala, na usisahau kusubscribe habari za UN. Mimi ni Flora Nducha, asante sana, kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.